Naweza nikasema changamoto kubwa tunapoongelea eneo hilo ni mifugo, kilimo, makazi, hayo ndio tuliyosema, lakini pia kuna uvuvi haramu ambao wakati mwingine hasa hapo kipindi cha nyuma wamekuwa wakitumia pia na sumu.
Watu wameongezeka sana pembezoni mwa hifadhi na wote wana uhitaji wa zile rasilimali ambazo ziko ndani.
Katika kikao hiki cha siku mbili tumekiitisha wadau mbalimbali wa ngazi ya kata, tarafa, wilaya, mkoa na taifa. Tukae pamoja tujadili namna gani tunaweza kutengeneza mahusiano ambayo yanatoka ushirikishwaji unaotoka huku kwa jamii, lakini pia tunashirikisha vipi ngazi zetu za maamuzi, ngazi za wilaya, ngazi za taifa. Na katika maamuzi ambayo tunafikiri mijadala mikubwa ilikuwa namna gani tunaweza tukaratibisha mambo mbalimbali na kila anayeratibu ajue namna ambavyo anaweza kuwasiliana na mwenzake, na kwa namna hiyo tumeona ni vyema pia hata tuwajengee uwezo, tuone namna ambavyo tunaweza tukawa na angalau ufanisi katika kutunza hizi rasilimali za asili kwenye hili bonde letu. Tumesema kwenye hiki kikao kila mmoja aangalie zile ajenda za kitaifa ambazo ndio mkakati mkubwa, tunaziletaje kwa wananchi. Sasa tunaweza tukatumia ngazi hizi za kata, tarafa na wilaya kupeleka kwa wananchi, lakini pia na sisi tutakuwa tuna mikutano mbalimbali ya vijiji kwenye maeneo yetu tunayofanya kazi, lakini pia tutakwenda zaidi ya hapo, tutaangalia ajenda za namna ya kutumia redio na matumizi mbalimbali ya TV au hivi vyanzo vingine vya habari.
Siku mbili tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ushirikishwaji wa jamii katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira yetu ili mazingira yetu yawe rafiki na yaweze kutupatia tija. Na kwa upande wa vyanzo vya maji, tuna utunzaji mazingira kwa kupanda miti rafiki na maji.
Tunachokilenga kunakuwa na sustainability ya hizi shughuli. Kwa maana hiyo, hata kama ni makazi yajengwe sehemu ambayo hayataathiri hizi rasilimali wala hawataathirika kulingana na kuhifadhiwa hizi rasilimali.
Tumeweza kujifunza ni njia gani ambazo tunaweza tukafanya kutatua changamoto ambazo tunazipata kwenye uhifadhi hasa katika bonde letu hili la Kilombero. Tunashukuru pia wadau hawa wameweza kutusaidia kufikia jamii kwa kuwawezesha shughuli za upandaji miti, kwa sababu wameanzisha vitalu vya miche ya miti na kugawa kwa wananchi. Hii itapunguza zaidi wananchi kuingia kwenye maeneo ya hifadhi kupata mahitaji ya rasilimali za misitu.